Kuna kitu kinaitwa unafiki, eh? Ukuta mrefu ambao Bongo Flava imeshindwa kuubomoa. Namaanisha nini unafiki? Lakini pia Bongo Flava namaanisha nini? Tuanze na Bongo Flava. Bongo Flava namaanisha sio wasanii tu wanaofanya Bongo Flava, lakini wale watu wote wanaoizunguka Bongo Flava. Namaanisha wasanii wenyewe, producers, mashabiki wenyewe, presenters, media, yani wale watu wote ambao ile music industry ya Bongo Flava tuko nayo, tuna unafiki. Lakini pia niweze kuielezea unafiki ni nini. Unafiki ni ile hali ambayo mtu anaweza akaja akawa anakuchekea tu kwamba yeye ni mwanangu, tuko fresh, tuna ball, tunapiga picha, vitu kama hivyo, ila ukijipindua anakuua. Kama sio kukuua, kukuponda, vitu kama hivyo. Kuna michongo ambayo labda mlikuwa mmeongea naye mkakubaliana, anakuja anakubania. Sasa hiyo ndo tafsiri ya unafiki. Moja kwa moja tuzame sasa kwenye issue yetu. Najua wengine mtanuna, wengine mtanimind, lakini we have to speak the truth for the sake of our game, au sio? Moja kwa moja niweza kushuhudia jana ya interview ya Rema, sio interview in such, speech ya Rema aliweza kuitoa kwenye MTV EMA ambayo ni moja kati ya tuzo kubwa sana za MTV ambazo zinatolewa duniani na tulishuhudia Rema ameweza kuchukua, ila kilichonishtua ndio nikasema hapo inabidi tuweze kuonyeshana jamani, unafiki haufanyi kazi. Wenzetu wanatuchezesha, lakini unafiki hawana kwenye game yao. Ukiangalia speech ambayo ameitoa Rema jana ni speech ambayo ilikuwa inawatengeneza wa Nigeria kwenda worldwide kwenye muziki, kwa sababu amemzungumzia Fela Kuti. Fela Kuti is a legend wa Nigeria ambaye ni msanii mkubwa sana wa Afrobeat na ambaye ndio godfather wa Afrobeats, naaminika hivyo, though I'm not so sure 100%, lakini naaminika kwamba Fela Kuti ndio 100% mwanzilishi wa Afrobeats tuseme. Sasa wa Nigeria wanachofanikiwa ni kutuwin, wamejaribu kuitengeneza African beats ama Afrobeats ionekane ni aina ya muziki unaotoka Nigeria. Sasa unafiki wao wanaouweka vipi? Unafiki wao wanaofanya wao sasa, unafiki ambao wameweza kuubomoa wao, wanahakikisha unafiki wao ni wa kuwajenga wao pamoja, wanasogea, yani hawana unafiki between wao kwa wao wasanii wa Nigeria. Kwa Rema alichokifanya sasa kwenye speech, alianza kwanza kumsifia Fela Kuti kwamba ndio godfather wa Afrobeat. Akaenda stage nyingine akawasifia wakina Tu Baba ambao ndio wakina Two Face, wakina D'banj kwamba hao ndio walisaidia pia kuweza kuipush Afrobeat. Alafu akaja akajimalizia wao kwamba bwana, kuna wakina Davido my brother, kuna wakina Burna Boy, kuna wakina Wizkid akawataja, alafu akasema katika generation yao mpya sasa ndo akina Rema, akina Ruger, nani pia na wao wapo kwa ajili ya kupush Afrobeat. Kwa hiyo unafiki wao ambao wanaufanya ni unafiki wa kukomoana kwenye mitandao tu, kusemana semana vitu vidogo vidogo, lakini ikija kwenye mean ya kusukuma mziki wao unafiki wanawekwa pembeni. Sasa Bongo, ngoja niwaambie unafiki wenu. Kuanzia cha kwanza, Bongo tunajua ma A-list artist wote wako juu pale, lakini nia yao sidhani kama wengi wetu tunaweza tukawa tunasema kwamba bwana tuupe nafasi mtu fulani atoke, kwa sababu ukiangalia msanii anaweza kaa na lebo kubwa kabisa, na hiyo tumeishuhudia kutoka kwa moja kati ya wasanii mkubwa kabisa. Una msanii umemwanzishia lebo, ama wasanii baadhi umemwanzishia lebo. Usianzishe lebo kama msanii wa lebo na unatamani kutoka, yaani kama bado hujatoka huwezi miliki lebo. Kwa hiyo unajikuta owner wa lebo naye bado anatamani ya kutoka, anatamani ya kutoka kimziki. Kwa hiyo tatizo linapokuja inabidi awe mnafiki kwamba bwana msanii wake akitoa nyimbo, kama nyimbo ikihiti tu, unaweza ukashangaa tena huyo huyo mwenye lebo anatoa tena nyimbo juu ya msanii wake. That means you are killing the new blood ya talent. Kwa hiyo mimi ninachosema tuache unafiki, especially watangazaji. We have to support all the music, especially vijana wapya, kwa sababu tukichukua flavor ya zamani ambayo ipo, ambao wasanii wetu ma legend wanaendelea kufanya, ukizungumzia mtu kama Diamond, Alikiba, Konde, nani, yani wote mimi naweka katika kundi ambalo public imeshawajua, lakini tunakuja kwenye kundi ambalo vijana wanakuja, akina Dayo hawa nani, kuna wasanii fulani ambao wanakuja, we have to push them, hao watoto ndio waonekane. Lakini ukiangalia kwa nchi kama Nigeria na matabaka kabisa, kuna phase ya wasanii fulani, kuna phase ya wasanii fulani, phase ya wasanii fulani, wana make a lot of money kwa sababu unafiki hawajaweka, wameweka ushirikiano. Sasa Bongo, msanii ukitoa nyimbo, ukienda kwenye media lazima utoe noti. Yani mtu hawezi kupigia ngoma yako, anakuchekea tu, lakini akienda onea apige ngoma yako. Huo ni unafiki. Msanii mwingine anakuja, bwana, umeona kabisa msanii mwenzako katoa nyimbo, nyimbo kali inakaribia kutoka, ametangaza inatoka kesho. Unaona msanii mwingine anaandika bango na mimi natoa nyimbo kesho yake. Huo ndio unafiki. Kingine tunachokisema jamani, kama kweli tupo tayari kupushi mziki wetu, watoto wadogo wakitoka hao, Tuhakikishe we do support them, lakini pia rushwa kwa mapresenta na sisi ipungue. Tupunguze jamani kula rushwa watangazaji. Tukifaa freshi, unafiki tutafuta, vijana watalipwa vizuri, vijana watafanya mziki vizuri. Sasa tatizo linapokuja, kama mdogo akiona anabaniwa na mkubwa, nidhamu haitokuwepo. Lakini pia mkubwa akiona anadharauliwa na mdogo, kazi haitokuwepo. Kwa hiyo wabongo, ule ukuta mkubwa wa unafiki tukifanikiwa kuubomoa, tutawahit wa Nigeria. Ile tukiendelea nao, brother, tutasubiri sana. Na cha mwisho, Bongo Flava sasa hivi identity haipo. Identity iliyopo ya Bongo Flava hii, hata mnibishie, identity iliyopo ya Bongo Flava ni mziki wa singeli peke yake. That's why if you go to Europe, hakuna mtu anaweza kucheza singeli, hamna mtu anaweza kupiga singeli, anaweza kuimba singeli. It's only Tanzanian artist na DJ wa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi unafiki wa kwanza, we have to support wasanii wa singeli kwa sababu ndio identity ya Bongo Flava.